Niweze kupongeza baraza kwa nguvu walioiwekeza na wazo jipya waliokuja nalo. Huu ni msimu wa pili wa tuzo. Tuzo zilizopita tuliona kila chama kikishiriki, kila mchezo kishiriki katika kupokea tuzo. Lakini sasa hivi wameunganisha kile kitu cha michezo inachuana. Kwangu mimi kama karate nimeona ni sehemu ya fursa ya kutufanya sisi kama vyama kwanza tusilale. Tuweze kuinuka na kuweza kusimama kufanya kuwa active yani katika shughuli zetu za kichama, lakini pia katika shughuli za kuendeleza michezo kwa wanachama wetu.
Tunapenda kuishukuru sana Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Baraza la Michezo Tanzania la Taifa kwa kuja na wazo hili la tuzo. Kwetu sisi tuzo ni hamasa kwa wachezaji, hamasa kwa viongozi, hamasa kwa wadau wa soka, kwa sababu kuna michezo mingi sana ambayo inaangaliwa, na tumefurahishwa sana kwa sababu hata kriteria ya watu wenye ulemavu imeingizwa kwa maana ya marefa, ya wachezaji bora na timu bora na hata ma legendary. Yani wameweza kutu consider katika nafasi hizo zote. Kwetu sisi tumefurahishwa na tumeona ujumuishwaji mzuri na kwa michezo yote kwa kuzingatia sifa na kwa kuzingatia na uwezo ambao umetokea kwa timu zetu na watu wetu wenye ulemavu.
Kiujumla kwamba serikali kupitia Baraza la Michezo wanatoa tuzo hizi kwa ajili ya wanamichezo, kitu ambacho ni muhimu sana katika maendeleo ya michezo Tanzania na maeneo yote, kwa sababu si Tanzania tu, nchi nyingi zinatoa tuzo kwa wanamichezo wao. Na kwa mfano wachezaji wanapopata tuzo, maana yake ni kwamba wanaongeza morale katika utekelezaji wa mashindano yao ili waweze kupata ushindi zaidi. Kwa wale ambao wamepata wataongeza zaidi, na wale ambao hawatakuwa wamepata watataka mwaka unaofuata wapate tuzo hizi. Tanzania Kabadi mwaka jana tulivuna tuzo za kutosha, na mwaka huu inshallah tunategemea tunaweza tukavuna tuzo. Tuzo hizi kwa kweli ni muhimu sana kwa wanamichezo, lakini mwaka jana tuliona kwamba tuzo zinatolewa kwa kila mchezo. Na mwaka huu kuna mabadiliko kidogo ambayo nimeyaona kwamba kila michezo, yani watajumuishwa, wanaingizwa wote kwenye pool. Lakini kiujumla wake ni kwamba tuzo hizi ni muhimu sana kwa serikali, na nipongeze Baraza la Michezo, nipongeze serikali kwa kuweza kusimamia utoaji wa hizi tuzo, na ninajua kwamba serikali bado inaendelea kufanya maboresho makubwa zaidi kuweza kufikia malengo ya tuzo hizi za kila mwaka zinazoendeshwa na Baraza la